Shikamoo Maganga, shikamoo. Kwa majina wananiita Ester Fadhili, mimi ni mzaliwa wa Kongo, pamoja ambao wanaita Bukavu. Nilifurahi kuanza kukutana na wewe hata kama hatujaonana kwa sura, lakini kwa simu nayo natosha. Na imani siku moja tutakuja kuonana na tutakuwa hata wa ndugu, na tushakuwa tu wa ndugu. Ndo so nilikuwa napenda unisaidie, unisukumie kwa chaneli yako, unakuelezea wangu na mapito yangu, uelezee kuhusu uhalisia wangu na mapito yangu ya uimbaji. So ukifanya hivyo nami nitafurahi sana, nitapendezwa nawe, nami nakushukuru sana.
Leo tena, leo ni siku nyingine ambayo nimekuletea simulizi na mapito halisi ya msichana au mwanamke anayeishi au anayetokea nchini Kongo. Huyu anaitwa Ester kutoka nchini Kongo. Ameishi na kuzaliwa katika mji uitwao Bukavu. Ndiyo, huko ndiko alikozaliwa msanii huyu wa Injili ambaye amepewa karama kubwa na Mwenyezi Mungu. Ama kwa hakika leo tunakwenda kumjua mtu aliyepewa karama ya kuimba nyimbo za Injili. Sio tu kuimba, hata sauti yake ilikuwa inawabariki watu wakimsikiliza mwanamke huyu.
Kwa dhambi nyingi nilitenda na nakubalinilikosa. Ulituumba kwa upendo na nakuomba kwa upendo. Kwa dhambi nyingi nilitenda na nakubalinilikosa. Ulituumba kwa upendo na nakuomba kwa upendo. Oh Baba, Baba, niko chini ya miguu yako, natamani dhambi zangu mi uzivute.
Msimulizi wa simulizi hii ni mimi Pascali Escapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba wa Tanzania. Yemeni boy, maboy from Ng'ambo Nyamwezini, Tabora, Tanzania. Leo sina mengi zaidi ya kuendelea kukusimulia simulizi hii. Kama bado haujasubscribe hapo chini Maganga Mjomba, subscribe alafu bonyeza alama ya kikengele ili unapata notification ya update zote ambazo tunakuwa tunaziendelea. Leo tunataka kumjua mwanamke huyu mkazi au mzaliwa katika nchi ya Kongo. Huyu anaitwa Ester Fadhili. Amezaliwa nchini Kongo, mji wa Bukavu. Huyu alianza kuimba nyimbo za Injili wakati huo alikuwa bado mdogo sana. Mwanamke huyu alijikuta ana kipaji na anajua jinsi ya kuimba muziki wa Injili. Wakati alipokuwa mdogo, alikuwa akiimba na alikuwa akitoa sauti nzuri. Jamii iliyokuwa ikimzunguka katika nchi hiyo ya Kongo ilipendezwa na sauti yake, ilipendezwa na utunzi wake, lakini pia waliweza kukubalika, aliweza kukubalika mwanamke huyu. Huyu alikuwa na kipaji cha kipekee. Alianza kuimba akiwa na umri wa miaka 4. Hivyo alikuwa akiishi Uganda wakati huo, na alipofikisha umri fulani alikuwa akienda huko huko Uganda kwa ajili ya masomo, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuimba nyimbo zake za kwaya. Na ilipofikia msimu wa COVID-19, yani uviko 19, ilipoingia corona duniani, mipaka ilifungwa. Na ilipofungwa mipaka, wakati mipaka hiyo imefungwa, mwanamke huyu Ester alikuweko yuko nchini Uganda. Hivyo aliyoko Uganda haruhusiwi kwenda Kongo, aliyoko Kongo haruhusiwi kurudi Uganda. Hivyo basi kufungwa kwa mipaka hiyo ilimlazimu binti huyo Ester, wakati huo alikuwa yuko binti, kubakieko Uganda. Huko Uganda alikuwa hana kitu kingine cha kuweza kufanya wakati ambao alikuwa akitoka kwenye masomo. Aliweza kufanya yeye ni kwenda studio mbalimbali kuwa anarekodi nyimbo, lakini walikimsikiliza walikuwa wanampenda na kuvutiwa naye. Wakati mmoja mwanamke huyu Ester alivyokuwa akiimba, basi studio moja ilimuita na ilihitaji studio hiyo iweze kusaidiwa, na studio hiyo ilihitaji sauti ya mwanamke huyu. Basi binti huyu, mwanamke huyu Ester, Aliweza kwenda kuimba nyimbo ambayo ilikuwa inawahusu wao pale studio. Yule mmiliki wa studio alivutiwa na sauti yake. Alivutiwa na sauti yake na akamwambia, tengeneza au tunga nyimbo yoyote ile, urekodi ukiwa bure, nitakulipia gharama zote zinazohusiana na muziki huo, hautolipia chochote kile. Basi binti huyu alijikuta anaandika nyimbo ambayo inaitwa Mama. Nyimbo hiyo ya Mama ilimvutia sana yule mmiliki wa studio na alimwambia aendelee kurekodi nyingine tena. Nyimbo hiyo aliirekodi na ilikuwa bora kabisa. Alikuwa ni nyimbo nzuri sana. Ilikuwa ni nyimbo ambayo iliyokuwa iko vizuri sana. Basi baada ya kuwa ameimba nyimbo hiyo akaondoka, na aliweza kwenda kuitambulisha nyimbo hiyo katika redio mbalimbali zilizokuwa katika mji huo wa Uganda. Na baada ya hapo kurekodi na kuimba nyimbo mbalimbali, ilimlazimu binti huyo baada ya kuwa mwanamke huyo baada ya kuwa mipaka imefunguliwa kurudi nchini mwake Kongo. Na alipoenda Kongo pia aliweza kupata watu mbalimbali walioweza kumdhamini na kumlipia video kurekodi mwanamke huyu. Mwanamke aliyekuwa na vipaji, alikuwa anaweza kuimba lakini pia kutunga nyimbo nzuri. Ama kwa hakika nyimbo zake zilikuwa zikiwabariki. Alikuwa akiimba kanisani binti huyu. Makanisa na mikutano mbalimbali ilivutiwa na mwanamke huyu. Ama kwa hakika alikuwa na kipaji na karama ambazo zilizowekwa na Mungu ndani yake zilikuwa ni karama za kipekee. Ama kwa hakika aliweza kuimba nyimbo nzuri mwanamke huyu. Hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa mpendi na aliyekuwa havutiwi na sauti yake. Japo alipitia mapito magumu sana mwanamke huyu, lakini hakukata tamaa. Aliamini siku moja ataweza kuitangaza injili kimataifa. Aliamini siku moja atafanya muziki wake ukawa wa kimataifa. Yaani ilifikia wakati alitamani kuwa maarufu sana, na hadi mpaka hii leo bado, japokuwa anapitia changamoto, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu hapo alikofikia, na ana mpango ausambaze muziki wake. Muziki wake ufike mpaka nchini Tanzania. Anawishi siku moja afike nchini Tanzania. Nami Maganga Mjomba Jomba Jomba wa Tanzania, siku mwanamke huyu akihitaji kuja nchini Tanzania, ama kwa hakika nitampokea kwa shangwe. Siku hiyo itakuwa ni siku ya furaha. Siku hiyo itakuwa ni siku ya yeye kwenda kuzitambulisha nyimbo zake nchini Tanzania. Na niseme tu, mwanamke huyu amezaliwa na kipaji cha kipekee. Yaani nyimbo zake ukizisikiliza, nyimbo zake ukiziona, nyimbo zake ukipata bahati ya kuzipata, na kuambia Mkristo wewe utabarikiwa. Nyimbo zake zinambariki Mkristo hata yule ambaye sio Mkristo. Ama kwa hakika Mungu akiamua kukupa, anakupa kila kitu. Mwanamke huyu japo anapitia maisha magumu sana katika wakati wake, kutokana na uchumi na mafanikio yake, bado ana uwezo wa kuweza kuwa na fedha, lakini kupitia wafadhili mbalimbali ambao wanaomfadhili, anaizidi kuipeperusha bendera ya Kongo katika kupitia muziki wake wa Injili. Ama kwa hakika anamtangaza Bwana na anaamini anabarikiwa. Anaamini hakuna mfanyakazi wa Bwana aliye masikini. Siku moja atakuwa tajiri na atakuwa maarufu, atakuwa mtu mkubwa duniani. Anawishi siku moja kuja kufanya kazi na Martha Mwaipaja nchini Tanzania. Ester Fadhili anawishi siku moja aje afanye na Gospel Corpus nchini Tanzania, mwimbaji wa gospel. Na anapenda siku moja aje ashiriki na Watanzania waimbao nyimbo za Injili katika kuzipushi nyimbo zake za Injili. Ama kwa hakika siku moja atafanikiwa mwanamke huyu. Kalama ambayo Mungu kaiweka ndani yake, anaamini siku moja Mungu atamfuta machozi mwanamke huyu. Leo Sina mengi zaidi. Leo nilikuwa nimekuletea hiki kipande na uhalisia wa maisha halisi ya mwanamke msanii, mwimba kwaya, mwimba injili kutoka nchini Kongo. Huyu ni Ester Msafiri kutoka nchini Kongo, mji wa Bukavu. Kama kawaida, leo tunaishia hapo, tukutane wakati mwingine. Nyimbo zake zifuate katika mtandao wa YouTube, andika Ester Msafiri, Ester Fadhili. Ukiandika Ester Fadhili unapata nyimbo zake. Andika Ester utapata nyimbo zake. Andika Ester, nyimbo inaitwa Mama utapata, na nyimbo inaitwa Kweli Nilikosa unapata update zote za binti huyu, mwanamke huyu kutoka nchini Kongo. Ulikuwa nami msimulizi wako Pascal Yes Kapela, unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba wa Tanzania, many boy my boy from Ng'ambo ina mwezini Tabora, Tanzania. Welcome now next day.
Niguse na mkono wako wa miujiza, nipate hata furaha moyoni mwangu. Umetenda